Cawabe Sport. Kama ilivyokuwa ada, show zimetamatika za CAF Confederation. Weekend ilikuwa ya moto, na sisi kama Cawabe Sport jukumu letu kubwa ni kuletea maudhui ambayo yatakuwa safi kwenye bongo yako. Na mara baada ya mchezo kutamatika leo Jumatatu Blue Monday, tumeamkia stesheni hapa kuja kuchukua maoni ya wadau wa soka mbalimbali kitovu katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Shema Obed.
Bana salama, habari ya baba?
Kwema kabisa.
Bwana mshukuru Mungu, tuko salama, tuko poa.
Naona bashasha mmeshafuzu Simba Sport Club. Hii imeonyesha timu kubwa mnafuzu kabla ya mchezo mmoja mbele.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika asubuhi tuko station, na jambo lingine tunashukuru kwamba msimu wa 2024-25 timu yetu ya Simba Sports Club imekuwa timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Tena sio kufuzu, tumefuzu tukiwa katika ardhi ya ugenini,
Ya nyumbani, ya away.
ardhi ya ugenini ya away. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kuona kwamba tunakwenda kutimiza moja kati ya malengo yetu. Moja kati ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba Simba 2024-25 ni kucheza kwenye finali ya Confederation na hatimaye kulileta ndoa hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri kuona kwamba timu jana imepambana, tumepata pointi moja na tumekata tiketi kufuzu kwenda robo finali.
Pengine upande wa pili watani zenu mmewaona na wenyewe jana wamemgaragaza Ibenge kule Mauritania.
Tumeona wameshinda, lakini bado kazi wanayo. Na ndio maana nimekupa tofauti kwamba timu ya kwanza kufuzu kutoka katika ardhi ya Tanzania ni Simba Sports Club. Na tena sio tu kufuzu, tumefuzu tukiwa katika ardhi ya ugenini. Kwa hiyo wao bado kazi wanayo, kwa sababu hatima yao itajulikana siku ya Jumamosi hapa, nani ni nani na nani siye, nani ndiye.
Pengine Simba Sport Club msimu ulivyokuwa unaanza kana kwamba mlikuwa mnasema mnatengeneza kikosi, kadri siku zinavyozidi kwenda mnapata matokeo. Hii kweli bado project ya kutengeneza kikosi au tayari Mwalimu Fadlu alishaivana na kikosi chake?
Tulikuwa tunasema tunatengeneza kikosi kutokana na aina ya wachezaji ambao tuliowaleta, ambao wamesajiliwa. Wengi ni vijana, wengi bado hawajamachua. Benchi la ufundi asilimia kubwa wengi ni wapya. Kwa hiyo tunakwenda na kauli mbiu yetu kwamba tunaendelea kutengeneza kikosi huku tunaendelea na mashindano. Kwa hiyo hatutoiacha kauli hiyo mpaka pale lengo na nia kile tunachokisudia tuone kwamba kimesha kliki, ndipo sasa tutatoka katika hiyo. Lakini tunaendelea kutengeneza timu huku tunashindana katika mashindano.
Che Malone Fondoh makosa ni yale yale anayofanya kila siku, kana kwamba Che Malone Fondoh ametumika sana na amechoka. Kiupande wako wewe,
Ya Che Malone tunaona makosa anayoyafanya ni makosa ambayo tunaona anajirudia. Tunasema ni mistake za kimpira, mistake za kimpira, lakini pia yeye kama mchezaji inabidi pia ajitafakari mara mbili kuona ya kwamba makosa ni yale yale ya back pass, mipira ya kurudisha kwa goalkeeper ambayo inapelekea kutukosti. Tumeona mechi hapa na Sfaxien, na hata ukija kwenye mechi za ligi utazikuta. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanatokea kwa mchezaji, lakini tunaamini mwalimu anaona, viongozi wanaona, wanaporudi kwenye uwanja wa mazoezi watakwenda kuyafanyia kazi ili na yeye mwenyewe kama mchezaji wa kimataifa professional ni kuona kwamba anayetoka kwenye taifa kubwa kama Kameruni ni kuona ni jinsi gani aweze kujirekebisha kutokana na makosa yanayojirudia kila siku uchao ni hayo hayo.
Pengine makosa anayofanya Che Malone Fondoh, hata Inonga naye alianza hivi hivi.
Nisingependa tumzungumzie Inonga kwa sababu si mchezaji wa Simba. Tunayemzungumzia ni Che Malone, ndio mali ya Simba na ndio mtumishi wa Simba. Kwa hiyo tunamzungumzia Che Malone kwa sababu yeye ni mchezaji wetu. Makosa anayoyafanya anayafanya akiwa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo tumzungumzie tu Che Malone. Umeniuliza, nadhani nimekujibu. Kama kuna hoja nyingine twende.
Tunahusianisha matukio ambayo unafanya sasa hivi Che Malone Fondoh. Hata Inonga alikuwa anafanya kama hivi hivi, watu wengi wakaanza kudoubt kuhusiana na performance yake. Che Malone Fondoh na yeye kama anapita mule mule, ndio maana tulikuwa tunatolea mfano hai ambao ulikuwepo Simba Sport Club.
Mimi nadhani kwa swali unauliza la Che Malone nimekwisha kujibu. Sasa swala la Inonga lilishapita. Swala la Inonga lilishapita. Nadhani mambo ya msingi ni kuangalia sasa hatua gani, namna gani ambavyo Simba tunahitaji kuzichanga karata nyingine kuhakikisha kwamba mechi hii inayofuata ya nyumbani tunakwenda kumaliza tukiwa top top top, ili hatimaye tuongoze kundi Na hatimaye tukaanze mechi yetu ya robo finali ugenini. Nadhani hiyo ndio la msingi. Swala Inonga tuliache kwa sababu Inonga si mchezaji wa Simba. Tunazungumzia Che Malone kwa sababu amefanya makosa akiwa ni mtumishi wa Simba Sports Club.
Pengine Simba Sport Club sasa hivi na alama 10, bado mna mchezo mmoja dhidi ya Constantine mkiwa hapa nyumbani mkimkaribisha. Simba Sport Club msimu huu mnaonekana kufanya bora sana kwenye michuano yote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwenye CAF Confederation. Wenzenu walileta medali na Simba Sport Club watu wengi sana kwa performance ambayo inaendelea wanaiona Simba Sport Club ikienda kutoa hata ubingwa wa CAF Confederation. Unaliona hilo kwa project ambayo mpaka sasa hivi ipo, maana yake mnaenda robo finali kukutana na Miamba.
Hii ndio maana ya Simba ubaya ubwela. Tunaenda na kauli mbiu yetu ya kwamba ubaya ubwela, na lengo na nia ya kila mshabiki, viongozi, wanachama, benchi la ufundi, wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapambana na kulileta kombe la Confederation Cup. Tulishasema hatuhitaji kuleta medali. Medali yapo kule katika mashindano mengine kule ambayo ni nini, Olympic. Sisi tunahitaji tumletee Mama Samia Hassan Suluhu kombe la shirikisho, na ninaamini tukishikamana kama ambavyo tumeshikamana kwenye mechi zilizopita mpaka hatua hii tuliofikia tumefuzu, naamini bado tunaweza kwenda kupambana na tukalileta hatimaye kombe hapa. Tunahitaji tulete heshima katika nchi, katika mashindano haya. Simba ndio giant, Simba ndio timu ambayo inafanya makubwa katika mashindano ya kimataifa. Sisi tulianza na tunaendeleza, na ndio maana umeona Simba ndio imekuwa timu ya kwanza kufuzu katika mashindano ya kimataifa. Niambie, katika ardhi ya Tanzania timu gani imekuwa ya kwanza kufuzu?
Simba Sport Club.
Basi wengine watafuata ama wengine waige kutoka kwetu. Kwa mimi naamini kwamba tunaenda hatua ya robo finali tukiwa tumeshafuzu. Tunachohitaji ni kwenda kumaliza juu ili hatimaye tukaanze mechi yetu ya robo finali ugenini na hatimaye tuje tumalize twende hatua nusu finali, finali, nusu finali, twende finali tukacheze.
Wachezaji wakubwa wanawabeba Simba kwenye nyakati, wanaonesha vitu vyao kwenye game kubwa. Ateba Mbida anawapeleka Simba robo finali.
Ateba ni mchezaji ambaye ameshaonyesha, ni mchezaji ambaye tayari ameshacheza katika kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha kile alichonacho. Anaendelea kuonyesha nafasi moja pekee tuliyoipata ya cross inayopigwa ya chini, anaangalia position kipa amekaaje, anafunga goli la kutuwezesha kuvuka kwenda robo finali. Kwa hiyo anaonyesha ni jinsi gani mchezaji alitoka kwenye taifa kubwa, kwenye taifa ambalo linatoa wachezaji wakubwa kwenda Ulaya. Kwa hiyo Ateba huyu tunamzungumzia ataendelea kuonyesha makubwa. Huyo ndio Mbida.
Pengine kwa tuje kwa walimu, Mwalimu Fadlu na mwalimu wa upande wa pili German Machine ameonekana kusifiwa sana German Machine, kana kwamba Simba Sport Club tukikutana nao hawatoki.
Unapomzungumzia mwalimu David Fadlu, ni mwalimu ambaye tayari amesha experience katika mashindano haya ya ngazi ya CAF. Usimzungumzie mwalimu ambaye bado ndio kwanza anakuja, yani ni chekechea ambaye bado anahitaji kujifunza. Leo unapomzungumzia mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye tayari ameshakwenda kuwa kocha msaidizi katika timu ya Raja Casablanca.
Ya Raja Casablanca.
Sawa eh? Sasa mwalimu ambaye ameshakwenda kuwa kocha msaidizi kwenye klabu ya Raja Casablanca, timu ambayo tayari ina mataji makubwa katika bara la Afrika, sio mwalimu mdogo shehe. Leo simzungumzie mwalimu unayemzungumzia ni mwalimu ambaye ndio kwanza anakuja kuangalia, ndio kwanza kuja kuingia katika mashindano haya.
Yuko chekechea.
Chekechea. Sasa huwezi kufanisha Fadlu na mwalimu. Fadlu ni mwalimu ambaye tayari ana CV kubwa, ni mwalimu ambaye tayari ameshaonyesha experience kwenye mashindano haya. Kuwa kocha msaidizi kwenye klabu ya Raja Casablanca sio issue ndogo shehe, sio issue ndogo. Kwa hiyo ni mwalimu Fadlu, tunaona kwamba uwezo wake na namna ambavyo anavyokuja na approach game, namna anavyokuja na aina ya wachezaji, na kila mechi anayokuja unaona anakwenda kuonyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo anapaswa kupongeza Simba kufanya makosa, walifanya uzuri kumchukua mwalimu Fadlu, na anatuonyesha wana Simba kwamba alistahili kuchukuliwa na uongozi wa Simba Sports Club kuja kufanya kazi.
Pengine hichi kinachoendelea upande wa pili ni wachezaji sio na sio mwalimu.
Kipi?
Kinachoendelea upande wa pili, matokeo ambayo wanawapata ni individual ability ya wachezaji mmoja mmoja au ni mwalimu?
Sipendi sana kuzungumzia hao ndugu zetu kwa sababu ya aina ya timu walionayo. Tunajua watu wa mpira wanajua namna jinsi ambavyo hata matokeo yanavyopatikana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuache wao waendelee kushindana, waendelee kucheza mechi zao, kila mmoja acheze mechi zake, lakini mwisho wa siku tutaona ni nani atakayeleta faida kubwa kwenye nchi hii. Tutaona mwisho wa siku ni nani atakayeleta faida.
Kubwa katika mashindano haya ya kimataifa kuiletea sifa. Na ndio maana nimerudi nimekwambia Simba ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania ndio kuleta mwanga mkubwa katika mashindano haya. Simba ameshacheza mashindano haya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ameshacheza fainali ya kombe la Kafu. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kwamba anajaribu kupitia nyayo ambazo si tayari tulishafanya nini? Tulishatoka. Hakuna ambacho atakachokifanya yeye ambacho sisi tutajifunza kwake, bali wao ndio watajifunza kwetu kutokana na ambayo tumesha experience katika mashindano haya Na tunazidi kuyafanya.
Na mnazidi kuyafanya.
Kwa hiyo na ndio maana nimekwambia Simba ndio imekuwa timu ya kwanza kuingia katika mashindano haya robo finali, sawa, katika ardhi, katika timu kutoka Tanzania. Sasa wao niambie, bado wako hatua gani? Je, wameshaingia?
Bado wanajitafuta.
Bado wanajitafuta. Kwa hiyo ndio uone kwamba sisi ndio watu wa kwanza tumetangulia mbele. Sawa? Kila kitu Simba naanza, alafu wao ndio watafuata. Kwa hiyo hakuna kigeni ambacho nitajifunza kutoka kwa Yanga. Kitu gani mimi nitajifunza kutoka kwao? Hakuna.
Waingia finali lakini.
Finali sisi tulishacheza huko, tumecheza 1993 tumecheza finali. Kama wao wamecheza, sisi tulishacheza.
Wenyewe wanasema hiyo finali yenu hata ukiugoogle uioni.
Sasa waende Kafu, Kafu wakaonyeshe records. Si wanasema ukigoogle oni, waende Kafu.
Ila yao wanaiona.
Sawa, waende Kafu. Wawaulize Kafu. Alafu Kafu atawapa details zote za Simba kucheza finali. Na ndio maana nimekwambia sio hapo tu, sisi tumecheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika na Mela Al-Kubra ya Misri. Kwa wanachokifanya sisi tulikwisha kufanya kipindi kilichopita. Hakuna jipi ambalo sisi tutajifunza kwao. Hawa sisi tuwaache. Sisi hatuwezi kujifunza, bali wao ndio wajifunze kwetu. Kwani Simba anayoyafanya sasa hivi si tulishafanya miaka minne ile kuanzia 2018 19 ambao tunakwenda robo finali. Sawa? Sasa ni nini? Walikaa chini wakajiuliza kwa nini huyu kafika hapa kwetu. Sawa? Kwa hiyo sasa mimi hatuoni jambo ambalo jipya tutakayojifunza kwao, bali wao ndio wajifunze kwetu. Tumesha experience na tunaendelea experience. Na ndio maana ukienda hata kwa mataifa makubwa Simba inazungumziwa kivingine, sio wao Yanga.
Timu kubwa.
Timu kubwa Simba Sports Club, timu yenye historia kubwa katika nchi hii. Sasa wao waniambie, wao wanasema wamechukua ubingwa mara nyingi. Wamefikia wapi?
Wamechukua ubingwa mara nyingi.
Kama wamechukua ubingwa mara nyingi, tuhitaji kujifunza sisi kutoka kwao kwenye mashindano ya international game. Lakini wao ndio wanajifunza kutoka kwetu. Sawa eh? Kwa mimi sioni jipya kwao. Wao waendelee kudemadema, sisi tunasonga mbele.
Tunaenda kwa passport, lakini kuna mchezo wa mwisho Tanzania kwanza. Mama anasema ikifanya vizuri Simba Watanzania wanajivunia, ikifanya vizuri Young Africans Watanzania wanajivunia. Mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger tunaenda kwa passport.
Kila moja acheze michezo yake, kila moja acheze mechi zake. Sisi tuna mechi zetu na wao na mechi zao. Sisi hatuwezi kwenda, hakuna mwana Simba yote anayeweza kwenda kuisupport Yanga Jumamosi. Haipo.
Uzalendo.
Hakuna cha uzalendo. Uzalendo utabaki kwenye timu ya taifa ambao tunabeba bendera ya nchi moja, sio uzalendo kwenye vilabu. Kama wanabeba bendera ambayo inaimba wimbo wa taifa, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kwa support. Lakini kwa sababu tunakwenda kwenye vilabu, wao kila mmoja aimbe wimbo wake. Lakini sisi tunawaambia sisi tumeshaingia robo, wao watajijua wenyewe.
Wasipoenda wakienda watajijua wenyewe.
Waende wasiende watajijua wenyewe. Sisi tayari tumeshaleta heshima kwa nchi, wao watajua wenyewe.
Na kwa dalili hii unaona wakienda, dalili za mvua ni mawingu.
Mimi sioni nafasi ya wao kwenda. Sioni nafasi kabisa ya Yanga kwenda robo finali. Sioni nafasi. Nachukua hii, Mwarabu anakuja kuchukua point hapa hapa.
Mwarabu
Iwe tatu iwe moja, lakini Mwarabu anakuja kuchukua point hapa.
Hapa kwenye uwanja wa Benjamin.
Hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Si mechi saa 10 Jumamosi. Mwarabu anakuja kuchukua point hapa hapa.
Mbele ya Pacome na kina Jerman Machine.
Hii chukua, nakwambia hakuna cha Pacome, kwani si walifungwa hata hapa hapa, kwani si wamefungwa hao wakiwepo na Pacome? Ibenge si wamewapiga mbili hapa?
Kawapiga Ibenge.
Sasa ndio ninachokwambia ni kwamba wao Mwarabu anakuja kuchukua point hapa hapa anakwenda robo finali.
Ndugu zao walikuja kupigwa hapa na Young Africans goli 4 CR Belouizdad. Ndugu zao wanatoka ligi moja na MC Alger.
Unazungumzia timu gani?
CR Belouizdad walipigwa goli 4.
Walipigwa goli 4. Sasa huo ni msimu mwingine. Tunakuja twendi kwa kukariri, sawa? Tunakwenda kwa maana ya kwamba tunaongelea mechi inayofuata. Mimi ninakwambia Waarabu wanakuja kuchukua point hapa. Haijalishi ni moja au tatu, lakini Waarabu wanakwenda robo finali brother. Yaani chukua hiyo, Waarabu wanakwenda robo finali.
Robo finali Waarabu.
Kama Waarabu hajaenda robo finali nitafute hapa, mimi naongea mbele ya hizi kamera. Waarabu wanakwenda robo finali. Wao watabaki wanadema dema hapa. Mimi sinakwambia. Sisi tunakwambia tunajua Waarabu wanakwenda robo finali. Unakuja kuchukua point hapa hapa.
Kwa pila la MC Alger na Yanga ni mbali mbali.
Tofauti ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi. MC Alger atajifunza nini kwa Yanga?
Yanga ndio aende akaonyeshwe namna mpira unavyochezwa, namna ambavyo wanakuja kushindana. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia no doubt, sina shaka asilimia 99. Hii moja naiacha kwa sababu tunasubiri Jumamosi bado ni mbali. Ndio maana naiacha hii moja. Lakini 99 nampa Mwarabu kwamba anakwenda robo finali.
Kwa hiyo Mwarabu weka nyumba, weka mke robo finali.
Wewe weka chochote. Sio mimi. Huyu anayeweka yeye aweke chochote. Lakini Mwarabu piga ua garagaza. Do or die, Mwarabu anakwenda robo finali.
Okay, shukrani.
Eh bana, nashukuru sana. Lakini hii ichukue kwamba Mwarabu anakwenda, kutakuwa kuna kilio kikubwa sana na majonzi pale.
Kuna watu Kuna watu watafukuzishwa kazi.
Pale watu watazimia vibaya mno. Pale watu watazimia. Brother nakwambia, yani nchi inakwenda kuingia kwenye shida.
Kwenye aibu.
Nchi inakwenda kuingia kwenye aibu kutokana na hichi kinachokwenda kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni heri hichi kingetokea huko nje, lakini sio hapa. Sasa nchi inakwenda kuingia kwenye aibu.
Tutegemee mageti kuvunjwa sana, maana yake wamekuwa wanavunja mageti.
Hao ni kawaida yao. Ni kawaida yao kwa sababu bado ni washamba kwenye mpira. Kwa hiyo wanayofanya wanafanya mambo ya kishamba. Kwa hiyo hatutoshangaa kuona kuvunja, kwani ndio mara ya kwanza kuvunja mageti. Hatutoshangaa. Kwa hiyo watakachokifanya atakuwa wanaendeleza pale tu walipoishia. Lakini all in all Mwarabu anaondoka na point hapa.
Shukrani.
Eh bana, karibu tena.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.